Julio Alberto Pereira Tarantini Torino.
Niambie Jemedari Shupavu, mwamba kabisa.
Ebana, uko live hapa Crown.
Ndiyo bwana Jemedari Said.
Karibu bwana, na kukabidhi kwa Juma hayo.
Bila shaka.
Super Julio.
Niambie bwana Jumayo.
Bwana safi, tuko na wewe live hapa Julio, na kubwa zaidi ni juu ya timu yetu ya taifa, lakini jana umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wameona watu wakinukuu kauli yako iliongea na kituo kimoja wakionesha kama ukuzungumza sawa sawa, ukisema makocha waliopewa timu wanawazidi ninyi, sasa wakapeleke timu nusu fainali. Pengine tukasema leo Julio utusaidie, ile kauli ilikuwa namna gani, uiweke sawa sawa watu waelewe ulikuwa na maana gani.
Watu gani mimi wa kuwaelimisha waelewe, ili mimi nimuogope mtu, yani nishindwe kuongea ambacho mimi naweza kuona hichi ninachoongea mimi sawa sawa.
Kwa hiyo hoja yako ilikuwa ni kwamba nyinyi mlitolewa pale, haikuwa sawa sawa, hao waliopewa sasa wafikishe timu nusu fainali.
Look here, mnajua Watanzania wengi uelewa mdogo.
Ndio.
Kuna mwana mashairi mmoja wakati Nyerere amekufa, akatoa shairi moja kwamba Nyerere nenda kale na Samora, nenda kafanye nini. Watu wengi sana walimwaccuse yule jamaa, lakini ile tungo yake ndio ilikuwa tungo bora, kwa sababu yule aliongea kwa hisia, lakini Watanzania wengi na watu wengi hawakuelewa yule ameongea nini. Mimi nilichoongea nimeongea vizuri, very clear, na ipo hapa, nikimaliza nitakutumia tena, naweza nikakutumia usikie nilichokiongea mimi. Nimeulizwa, Bwana Julio, sasa hivi timu yetu inakwenda kwenye AFCON, nini maoni yako? Nikawaambia maoni yangu mimi ni kwamba timu ya taifa ya Watanzania wote, timu ya Tanzania ni yetu sisi. Sisi tumetolewa kwenye timu ya taifa, amepewa mwalimu mwenye uwezo mkubwa wetu, na ndio ukweli. Unapotolewa wewe, akija mtu mwingine manake anakuwa na uwezo kuliko wewe. Ni ukweli, wala sio uongo. Mama Samia amechukua kijiti kwa mtu ambaye amefariki, lakini aliweza kukipeleka hicho kijiti, na leo hii Dr. Samia Suluhu Hassan amepigwa kura tena ya kuwa mwanamke wa kwanza bora kupata kura nyingi katika urais, na sasa hivi mama yetu ndio anatuongoza Watanzania, hakuna asiyekubali hilo. Kuna time hata wakati Magufuli yupo alikuwa anasema mimi nimefanya hichi huku hichi nimefanya hichi. Hamaanishi kwamba marais waliopita hawakufanya, walifanya, lakini kwa yeye aliyoyafanya, that's why anakuwa na mention mbele ya jamii.
Na huo ubora unaozungumzia Julio, kwa maana kwamba mkitolewa, mwalimu akitoka akiletwa mwingine yule anakuwa bora, ni kiuhalisia, na wewe unakubaliana na hiyo?
Ndio anayekuja juu yuko juu kuliko wewe, ndio maana yake, wala sio uongo. Kwani wewe sisi tumetolewa sababu yake ni nini? Tumefungwa mechi tatu, kwa hiyo hatutoshi. Kaja mwalimu mwingine kureplace nafasi yetu, anayeleta pale anakuwa yuko bora kuliko huyo. Kwa hiyo sisi na mimi kama Julio, maoni yangu nimesema, naamini ninachosema mimi na wenzangu wote watasema hivyo.
Lakini
As long sisi tumekwenda kwenye quarter final, mwalimu wetu ambaye yuko juu sasa hivi kuliko sisi ana uwezo wa kuipeleka timu kwenye nusu finali. Sasa ukitoka robo finali unakwenda kwenye hatua gani nyingine? Unarudi kwenye makundi? Si lazima iwe juu zaidi.
hiyo quarter final mlifikisha kwenye nini? Kwenye hapo sasa hii ni AFCON.
Kwenye chani. Sawa, si ndio timu ya taifa hiyo hiyo? Kwamba mashindano ya CHAN, kwani mashindano CHAN na AFCON, mashindano ya CHAN ni ya watu wa ndani ambao na wachezaji wetu wengi sisi wapo ni wa ndani, ndio hao wanaoenda kupambana. Lakini kwenye AFCON ni mashindano ambayo ina wachezaji professional, na kwa sababu kuna mwalimu mwenye upeo mkubwa na ana uwezo mkubwa, siongei kinafiki, ndivyo ilivyo, kwa sababu hata Yanga alikuwa nayo kaifikisha fainali, amekuja kwenye Singida, unaona imefanya vizuri. Hii kufungwa goli tatu juzi ligi, msemaji kasema ni kutokana na fatigue, lakini mimi what I believe, kuna mwalimu ambaye ameonekana yuko bora, ndio maana amepewa timu baada ya sisi kuonekana tumeumba. Kwa hiyo anayetokuja si lazima akafanya vizuri. Kwa hiyo maneno haya niliyosema yameonekana mabaya. Kwa hiyo ningesema kwamba mwalimu aliochukua aende akatulete kwenye akatubakiza kwenye makundi au tukafungwe, ndio nitaka niseme hivyo.
Labda watu walitafsiri kwamba labda ni kama umezungumza huku kama roho inauma hivi kwamba
Lazima tushinde. Hapana, leo mimi kwenye mpira mimi nafikiri wewe Juma hayo, wewe unanijua mimi Julio, wewe tulikuwa mimi na wewe Dodoma, mimi na wewe tulikuwa hatuongei, ulikuwa unaniponda Mwanza. Ulivyokuja Dodoma ulijua mimi nafanya kazi namna gani, ukawa rafiki yangu mpaka hii leo. Kwa hiyo mimi sipindi, mimi nanyoka. Mwanangu, mimi sio chawa, mimi naongea kile kitu ambacho kiko kwenye nafsi yangu. Sitoponda na sikumponda. Nimesema sisi kama tuliweza kutokuwa na uwezo tukafika kwenye quarter final, mwalimu mwenye uwezo kwenye mashindano haya anaweza kufika kwenye nusu. Hilo ni jambo baya.
sio baya. Kuna nyakati mliwahi kusema Julio kwamba mkiaminiwa kabisa na kupewa timu ya taifa mnaweza kuifikisha mbali zaidi. Lakini kama na kama watu wamewatoa wakati tunakwenda kwenye mashindano makubwa, manake ile imani bado haipo kwa makocha wazao.
Ndio malengo yetu. That's it. That's it. That's it. Lakini ukweli ni kwamba sisi tuliweka target kwamba sisi kwenye quarter final, kama vile ambavyo hizi timu zetu Simba, Yanga, Azam nini wanavyosema, lengo letu sisi Singida na nani na nani timu ngeni hapa na Azam wamesema sisi tunataka kuingia kwenye makundi. Wameingia kwenye makundi, ndio kitu walichokipangia. Sasa huko wanakokwenda wakifungwa itakuwa kwamba wamefungwa baada ya malengo yao kutimia, lakini wakifanya vizuri ni achievement kubwa. Kwa hiyo sisi tuliishia kwenye quarter final, tukasema kwamba tunataka kwenda kufanya makubwa zaidi haya kwenye CHAN. Ukichukulia Morocco na Juma Mgunda walipokabidhiwa timu, wakati mimi vile vile nilikuwepo Ivory Coast baada ya kutolewa mwalimu yule nani Amrouche, wao wakachukua timu wakaenda wakaipeleka vizuri na watu wote wakaisupport na kuisifia na kuona wanaweza.
Ndio.
Ndio tulipokabidhiwa timu na mimi nikaja nikaongeza ili niongeze nguvu zangu, na nikaongeza nguvu zangu, tumefanya tulichokifanya. Imefikia sehemu imeonekana yale tuliyofanya mazuri kwa kipindi kile, lakini hayakutosha au hayajatosha baada ya kuto qualify kwenda kwenye World Cup. Kwa hiyo waje walimu wengine ili waweze kufanya kazi. Tunawasapoti na tunaomba watufikishe pa juu zaidi kuliko sisi, no matter tunakwenda kwenye mashindano gani. Kwa hiyo wewe kwako wewe Juma hayo unataka, kwa sababu sisi mashindano ya robo finali tumeenda robo finali, mashindano yale madogo. Kwa hiyo haya makubwa hawa hawapaswi kwenda robo finali au nusu finali.
Hawanapaswa, wanapaswa.
Sasa tatizo liko wapi?
Jana kuna kauli yako moja wakati nasikiliza ile clip hiyo ulisema kwamba mngepata maandalizi bora huko ambao huko mbeleni mtakuja kusema. Kidogo sikuelewa, hamkuwahi kupata maandalizi ya kutosha mkiwa makocha wa national team?
Of course tungepata maandalizi tuliopata kwenye CHAN. Sisi tulikuwa tunatoboa kwenye ile CHAN yenyewe kwenda kuwafunga Morocco hapa kutokana na timu yetu jinsi ilivyokuwa na morali ya wachezaji. Lakini vile vile tumefungwa mechi tatu, maandalizi tungeyapata kama tuliyopata ya CHAN kwenye zile mechi tatu. Sasa hizi tungekuwa ratiba imepangwa, lakini timu ya Tanzania ingekuwepo pale kwa ile kumalizia kinyang'anyiro. Kama tutafanikiwa kucheza na timu hizo zingine tungeweza kufanikiwa, lakini maandalizi hayakuwa vizuri of course, kwa sababu kulikuwa na uchaguzi, concentration kubwa ya watu ilikuwa kwenye uchaguzi wa rais wetu.
Na huyu kocha anaenda na timu ya taifa sasa hivi, unaona amepata maandalizi ya kutosha?
Kwa hiyo ina maana sasa sijui maanake na sisi tunakuwaga hivyo hivyo, kama hiyo timu ya taifa jinsi ambavyo imekwenda na sisi tunapataga hivyo. Kwanza timu ya taifa sio timu ya kupata muda mrefu tena, haijambo. Sisi tulienda kucheza na South Africa Bafana Bafana kwenye kalenda ya FIFA, lakini kukaa kuna kijimashindano cha CECAFA, tukaingia pale tukacheza mechi mbili. Moja tulifungwa kutokana na uchovu, baada ya kutoka kucheza na South Africa tumeondoka usiku huo, tumefika asubuhi siku ya pili tukacheza, lakini tuliperform vizuri kwa tulichokihitaji kwa maana ya maandalizi ya AFCON. Mechi ya pili tukacheza na Eswatini tukawafunga goli 2-1, watu wakafurahi kutokana na performance vile vile ambayo ilionyeshwa. Baada ya pale tumerudi tukaja zetu kwenda watu wakarudi kwenye timu zao. Baada ya wiki mbili tukarudi tukapata nafasi ya kwenda Egypt siku 10 kama walivyopata hawa. Tukafanya training nzuri sana. Tulivyorudi kukawa na mashindano kule Karatu ya siku 10 kama sikosei nayo. Tukacheza mechi mbili na sisi tukawa ndio washindi wa jumla. Tulivyorudi tumeingia kwenye CHAN moja kwa moja. Kwa of course au katika kwa mara ya kwanza kwangu mimi toka nimeingia kwenye national team ndio tulipata muda kidogo wa kujiandaa, ndio mafanikio yake umeyaona. Lakini sasa timu ya taifa usually ni timu ya zimamoto, siku mbili siku tatu. Sasa kama tulichokipata sisi wakati wetu tunaenda South Africa, tukaja tukaenda nani Karatu, ndio hicho ambacho wenzetu wamepata sasa hivi kwenda nani Egypt, pale pale ambapo tulienda sisi tulikaa siku 10 na wao wanakaa siku 10 wanaenda kwenye mashindano. Kwa hiyo ndio siku tulizozipata na tukaja tukafanya vizuri. Sasa sisemi kwa maana hiyo ni achanganye mashindano kwamba mashindano haya yana ubora, haya hayana ubora. Mashindano yote yana ubora, kwa sababu hata tulipofungwa kuna waliotusifia, lakini bado kuna waliotuponda kwa sababu waliona kwamba tuna uwezo kwa wachezaji wenye ubora zaidi. Kwa nini hatukupata nafasi kuchukua kikombe wakati tunacheza na wachezaji amateur? Mimi nilimuelewa Kiemba, hakuponda sababu sisi tukasirika kuona kwamba Kiemba alisema sisi tulistahili kuchukua kikombe kwa sababu tulicheza na watu wenye ubora mkubwa, hatukupata hiyo nafasi ya kuchukua kikombe.
Asante.
Lakini kuna yaliyotokea tulipofika. Mimi nasema kwa Tanzania, ambapo hata Kiemba vile vile alisifia kwamba wamejitahidi, wamefika katika quarter final, kitu ambacho hata huko nyuma hatujafika, lakini kwa upeo wake aliona tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua kikombe au kufanya vizuri zaidi, which is very true.
Sasa na wenzetu kazi ile ile, watu wale wale, wachezaji wale wale, muda ule ule. Tunawaombea Mwenyezi Mungu akafanikiwe, watoke hapa kwenye kota waende kwenye nusu. Ubaya uko wapi?
Super Julio.
Super hayo.
Asante sana.
Ubaya uko wapi?
Hakuna ubaya Julio, tunakushukuru sana.
Msifiche moto wakati moshi unaonekana bwana. Acheni mambo hayo bwana. Msitafsiri vitu kibagumashi bagumashi tuonekane labda kuna mtu kakasirika. Muulize wewe jemedari ananijua mimi.
Asante Super Julio. Sara, tuko sawa sawa?
Tuko sawa sawa.
Umemsikia Super Julio?
Nimemsikia vizuri kabisa.
Kafukua mpaka makaburi ya Dodoma kule.
Ameongea vizuri lakini amenyoka.
Ameongea vizuri.
Watu waache kumtafsiri vibaya.
Kumbe watu wakumuelewa bwana Julio ameonesha kwamba wamepewa kochi ambaye anawazidi wao. Atufikishe sasa nusu pale.
Kwa sababu wao si wamefika robo.
Of course hatujui alizungumza akiwa na munkali gani na leo amezungumza na munkali ya namna gani.
Ndio.
Lakini ukiangalia kichwa cha habari ni kama aliongea kinafiki. Yani kwamba Gamondi si kocha mzuri basi atupeleke nusu finali. Yani ukisoma ile heading, si ndio?
Yaani kichwa
Kiukweli unaanza kujiuliza maswali, yani professionalism iko wapi? Na ndio maana mimi kuna mtu pale TFF amewahi kuniambia kwamba kwa nini tunakwama miaka yote? Ni kwa sababu aliyekuwepo sasa hivi hayuko tayari kutengeneza kwa ajili ya ajaye.
Sahihi kabisa.
Yani kila mtu anataka cha kwake muda huo huo na asimtengenezee ajaye. Sasa hatuwezi kufaulu kwa namna hiyo. Lazima tuwe na walimu na benchi la ufundi ambalo liko tayari kutengeneza sasa na kwa ajili ya kesho.
Ya bali, ya.
Ina maana atakayekuja akute
Sisi tukafika AFCON ya 27 tena hapa mwingine anaanza upya tena.
sasa unakuta anayekuja naye inabidi aanze upya. Naye akianza upya anatengeneza vya kwake yeye mwenyewe, hataki kutengeneza kwa ajili ya ajaye. Kwa project kila siku inaanza, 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 hatupigi hatua. Lakini tukiwa na watu ambao wako loyo, wanalipenda taifa, hata wakifukuzwa leo wanaamini kwamba kesho watakaochukua kazi bado watakwenda kuifundisha timu ya taifa ambayo hata we mwenyewe pia ni Mtanzania, si ndio?
Ya kabisa.
Kwa hiyo kiukweli nilivyoona ile kauli, nilivyoona kichwa cha habari nikasema iko wapi professionalism ya Julio? Ameumia kweli kutolewa kazini. Lakini ni mara ngapi anafukuzwa and then anapata kazi sehemu nyingine? Kwa sababu moja kati ya vitu muhimu sana ni kujua jinsi ya kufyonza hasira na kuishi nayo, kwa sababu wewe tayari ni kioo cha jamii. Unavyozungumza kauli watu wanakutafsiri vingine, inaonekana kwamba wewe hauko supportive, ulikuwepo kwa ajili ya maslahi, watu wamekufukuza, maslahi hayapo, unaanza kuwapiga wengine. Kwa hiyo kiukweli inakuwa inaleta ukakasi.
Timu ina mabula pale, timu yetu iko sawa sawa. Mechi yetu ya kwanza dhidi ya Nigeria tunaweza tukapata alama moja pale.
Inawezekana.
Kwa nini sio tatu?
Tunapata. Na no, hapo tunapiga mahesabu ya haraka haraka. Alafu mechi ya pili Uganda tunakufa nao majirani hapa. Tunachukua alama tatu.
Uganda tunakufa nao.
Alama tatu. Tunakuwa na alama 4. Mechi ya mwisho dhidi ya Tunisia.
Tumequalify.
Hapo tusha qualify hapo.
Ukiwa na alama 4 tu umequalify.
Basi tusha qualify. Tunaenda ni Uganda.
Kwa hiyo wakufa naye ni Uganda.
4 umequalify au 5?
Alama moja Nigeria.
Ukipata alama 4 tu umequalify.
How?
Basi mechi ni tatu tu.
Mechi tatu.
Yaani ni tokea labda wewe wengine umeshinda mechi mbili na anashindaje mbili wakati kuna mtu ushapata alama kwake?
Mnaweza mkatai 4-4.
Basi matokeo yako sasa ndo ataamua.
Yani mnaweza mkatai, ndio maana nakwambia 5 ni uhakika.
Na wakivuka hapo tukipata 4 mfano tukavuka bado hatujavuka nani historia kina Julio.
Tunakwenda round of 16, si ndio?
Bado hapo kina Julio hatujavuka mafanikio yao.
Ile bana ilikuwa ni Chani, ni AFCON, si ndio?
Kwani kwenye michuano gani bwana Juma? Juma, kwani unafikiri huyo Julio sasa hivi angekuwepo tukampeleka kwenye michuano ya AFCON, ana uhakika kwamba angeweza kuifikisha timu robo finali kama alivyoifikisha jana?
Hii
Anakusikiliza ujue.
Angefikisha
Ah, no, of course not.
kwani kuna shida gani? Akiwa
Ananisikiliza, unajua
Atakutafuta.
anasikiliza kuna shida gani? Sasa unatoa maoni.
yani ingekuwa ni michuano ya Chani ndio inaenda kufanyika, alafu wao wameishia kwenye hatua robo finali.
Na maandalizi wamepata maandalizi ya siku 10 Misri.
Sawa Juma, nisikilize, hiyo ni AFCON. Unajua hii Chani ambayo wametoka kuisimamia simaanishi kwamba ni michuano ambayo ni mepesi, no.
Midogo.
Lakini ukiangalia kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinashiriki kwenye ile michuano, kwanza ni wachezaji wa ndani ambao wanashiriki kwenye ile michuano, na kikosi chetu sisi wachezaji wengi ambao wanaunda kile kikosi ni wachezaji wa ndani. Wenzetu wanatufunga sana huko kwa sababu kunakuwa na mjumuisho wa wachezaji wanaocheza nje ambao wana ubora mkubwa kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo this time unaenda kukutana na timu ambayo Osimhen anacheza, unanielewa?
Eh.
Mahrez anacheza, Sadio Mane anacheza, ndio unaenda kukutana nao huko, unanielewa? Alafu wewe una kile kikosi ambacho kwa asilimia 80 ni kile ambacho kilikuwa kinashiriki CHAN ambao uliishia robo finali, unanielewa? Kwa sababu ile hata ile CHAN yenyewe kuishia robo finali sisi kwetu ni kama tulifeli. Tulikuwa na uwezo wa kupambana kwenda kufikia kwenye hatua nusu finali au hata kucheza finali yenyewe, kwa sababu ni michuano ambayo tulikuwa tunaimudu kwa aina ya wachezaji ambao tuko nao. Kwa hiyo Julio namheshimu kweli kweli na hiyo kauli yake ambayo anaizungumza, lakini Juma astaki kumake comparison au akai pale kusema okay, mimi nasubiri huyo bora aliyekuja aifikishe timu nusu finali.
Tulifeli wakati ndo tuliandika rekodi ya
Ile ni AFCON. Angalia namna ambavyo tulikuwa tuna struggle kwa muda mrefu kuingia hata hatua ya yani kushiriki tu, unanielewa?
Kwenda hata kushiriki tu eh.
Currently tunashiriki, ndo tupo kwenye hayo mazingira kuangalia, angalia tulivyoenda mara ya kwanza tulifungwa mechi zote. Awamu ya pili at least tulipata alama moja, you see. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni michuano migumu, sio hivi tu, hata wao wangekuwepo nafikiri hata kushinda hata mechi moja pengine wasingeweza kushinda.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.